بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. أحبابي في الله، في كتاب الصيام من كتاب بلوغ المرام للإمام ابن حجر العسقلاني رحمه الله، وقفنا في الحديث الثامن، واليوم بإذن الله تعالى نبدأ الحديث التاسع من هذا الباب. Jana tulisimama kwenye hadithi ya 8 ambayo ni hadithi ambayo inatuhimiza juu ya kufanya haraka kufungua, ta'jil al-iftar, وهو قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. Hadithi inayofuata ni hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. هذا الحديث متفق عليه. حديث يا أنس ابن مالك رضي الله تعالى عنه، ambaye Anas ibn Malik alikuwa ni katika watu ambao waliomtumikia na kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas ibn Malik aliletwa kwa Mtume na mama yake, akimpa Mtume kama zawadi ya kwamba amhudumikie na amtumikie, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na sahaba huyu ni miongoni mwa masahaba wa Mtume waliopokea hadithi nyingi. Anas ibn Malik ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wamepokea hadithi nyingi, kama alivyowataja al-Imam Suyuti kwenye Mandhuma, wal mukthirina fi riwayati al-athar Abu Hurairah wa yalihim Ibn Umar wa Anas wal Bahr kal-Khidri wa Jabir wa zawjatu an-Nabi, kwamba wale waliopokea hadithi nyingi, wal mukthirina fi riwayati al-athar, wa kwanza ni Abu Huraira, kisha anafuatwa Ibn Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar, na Anas ambaye ni Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na wa al-Bahri kal-Khidri Abdullah ibn Abbas, wa zawjatu an-Nabi ambaye ni Aisha radiyallahu ta'ala anha. Na kadhalika Anas ibn Malik ni katika masahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa umri mrefu, akawa ni katika masahaba wa mwisho kufa miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema akitusimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, kwa hakika Kula daku ndani yake kuna nini? Kuna baraka. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Kuleni daku, kwa hakika kula daku ni baraka. Asema Sheikh Abdul Qadir Shaybatu Hamdi rahimahullah, as-suhuru au as-sahur. Suhur ni kile kitendo chenyewe, kile kitendo cha kula daku, mithlu alwudu walwudu. Alwudu ni kile kitendo, walwudu ni yale maji anaotawadhia mtu. Na sahur na suhur, suhur kile kitendo chenyewe, na sahur ni kile chakula anachokula mtu. Na wakati wa daku ni juz'un, fungu katika wakati wa usiku, ambayo ni kabla ya nini? Kabla qubaila subhi. Na sadaqa au ni baraka, kule kula daku kuna baraka kwa kuwa kuna ajri na thawab kwanza kwa yule aliyekula daku. Na ilikuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirina, hakika Allah na malaika na wanawasalia nini? Wale wenye kula daku, wale wenye kula daku. Tayib, kadhalik daku una nashat, kila daku kuna nashati na kuna quwa kwa yule ambaye atakayekula, na kuna takhfif yale mashaka ambayo huenda akayapata hali ya saum. Na kadhalika kula daku wakati ule unapokuwa umeamka, huenda ukawa umemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, uleta adhkari wakati ule, na pengine ukasali rakaa au sunna ya witri. Alhasil, kuna fawaida nyingi za yule ambaye anayekula daku. Na daku huliwa wakati wa sahar ambao ni kabla alfajiri. Tumeelewana? Na daku ni chochote, wala hakuna kiwango maalum cha daku. Japokuwa imehimizwa ya kwamba daku bora zaidi ni daku ya tende. Kama wewe daku yako ni walawali na maziwa mala na nyama kavu, au wewe mpaka upige mapilau, au wewe glasi ya maziwa inakutosha. Alhasil, lakini jitahidi kwenye daku yako kuwe kuna nini? Kuwe na tende. Sawa, kuwe kuna tende ndani yake. Alipokea Abu Dauda na Imamu An-Nasai, na lafdhi hii ni Abu Daud biisnadin, kwa sanadi ambayo imesifiwa ni hasan, hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu asema daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila as-suhuri au ila as-sahuri fi Ramadan. Yani Mtume alayhi salatu wassalam ameniita kwenda kula daku. Suhur maana kile kitendo, au sahuri kile chakula. Faqala halumma ila alghada'i almubarak, sema twendeni tupate ghada ambao ni mubarak. Na akaishiria ila anna aklata as-sahri hiya fariqun, naam, ila alghada almubarak. Kwa hivyo kwanza akaita ghada ambayo ni daku ni mubarak. Kisha katika riwaya nyingine kama ilivyokuja katika Muslim kwamba Mtume alayhi salatu wassalam asema tofauti baina ya saumu yetu sisi Waislamu Na siyam ya ahli alkitabi ni kula nini? Kula daku. Faslun ma baina siyamina wa siyam ahli alkitab aklat as-sahar. Tofauti iliyoko baina ya saumu yetu na saumu ya Mayahudi au Wanasara ni nini? Ni daku. Kwa hivyo kula daku ni ibada adhima, na daku ubora wake kama itakavyokuja hadithi nyingine icheleweshwe zaidi, icheleweshwe zaidi kwamba ule daku kubaila alfajri, kama ilivyokuja katika hadithi ya Zaid, naam, radhiyallahu ta'ala anhu wa ghairi, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa Anas amekula daku na alipomaliza daku yake ameenda kuswali alfajiri, ameenda kuswali alfajiri. Huwa hadithi sahihi yani. Tayib, qal miongoni mwa fawaida ya hadithi istihbab as-suhur, kwamba imependekezwa kula nini? Daku. ثانيا أن في السحور خيرا عظيما قد لا يخطر على بال الإنسان, kwamba kwenye kula daku au fi sahuri kuna baraka, kuna khairi kubwa, huenda hata mtu asidhanie, asifikirie khairi iliyopo kwenye nini? Ni daku. Sufia wao hawapendi daku au hula daku yao mapema, wakiitakidi ya kwamba ukila daku mapema basi angalau ule mchana wa Ramadhani utakuwa na njaa, na kila unapokuwa na njaa zaidi ndio unakuwa na thawabu zaidi kwa itikadi yao. Lakini kulingana na mafundisho ya Mtume ni kwamba daku bora ni ile daku uliokula kuchelewa, kwa sababu ukila daku kuchelewa, kwanza unakula wakati wa daku kabla alfajiri, pili unakuwa na nashat. Waonaje unapokuwa umekula daku, wasali dhuhuri uko active, pengine baada sala ukaweza ukasoma Qur'ani au ukafanya shughuli zako nyingine. Lakini unapokuwa hukula daku au umeila daku yako mapema, ishafika saa 4 saa 5 uko hoe, ndio pale wengine ukishasala dhuhuri basi kila mmoja atafuta nguzo iko wapi, atafuta kulala kwa sababu ashalemewa. Kwa hivyo saumu ya yule aliyefunga akawa aweza kusoma Qur'ani, aweza kuleta adhkari, aweza kufanya ibada mbalimbali, na saumu ya mtu aliyefunga hajiwezi, ipi bora? La shaka ukafunga lakini uweza kufanya shughuli zako, ukafunga lakini alhamdulillah sala waweza kuzisali kwa jamaa, ukafunga lakini alhasil mambo yako yote yaenda vizuri, ni bora kuliko sala ya nini? Kuliko saumu ya mtu ambaye umefunga kisha hata pengine kazini kuna watu wengine wakishafunga basi yeye mkulala tu yeye, hata zile sala za jamaa shindwa kuziswali, akisha lala akishakula daku yake pengine alala tu yeye, hata kuamka kwake ni wakati ambaye haya magharibi tayari amka ufuturu. Sasa saumu gani? Yani wafunga saumu wewe hata sala uswali kosa.